Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya na uhai na kutuepusha na ugonjwa wa COVID. Nataka Watanzania wakumbuke kwamba mara kwa mara huwa tunachangisha damu kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Mara hii tutachangisha damu tarehe 29 mwezi huu. Nahisi kila mtu anaelewa muhimu wa kuchangisha damu. Damu sio bidhaa ambayo unaweza ukainunua. Damu sio kwamba kitu kinachotakiwa baada ya wiki mbili, wiki tatu, basi mtu ajikusanya mtafute mtu. Kunakuwa na ajali kila siku zinatokea, na mara nyingi kwenye ajali damu huwa inatakiwa iwepo pale pale ili aliyepata ajali aweze kuhudumiwa. Sasa kwa bahati mbaya, mara kwa mara huwa wanakuwa na pungufu ya damu. Kwa hiyo mimi nawasihi Watanzania wenzangu tuokoe maisha ya Watanzania wenzetu ambayo tunawapenda na tunawajali. Kwa kumuonesha Mtanzania mwenzetu kwamba tunampenda, sio lazima ampe hela, unaweza kumchangia na damu vile vile. Na damu kwamba damu inapotoa hupati madhara yoyote, na Mungu alivyotujenga kwamba damu inarudi baada ya miezi 6, ile damu ambayo imechangia ilikuwa imesharudi. Mimi naomba Watanzania tujitokeze tarehe hiyo kuanzia saa 2 mpaka saa 11 siku ya Jumamosi tarehe 29. Vile vile nimeongea na viongozi wa Yanga na Simba na wameonyesha nia ya kuja kutusaidia. Safari hii hatutatoa jezi, isipokuwa watatupatia wachezaji watatu watatu au wanne ambayo watakuja pale. Wao hawatachangia damu kwa ajili bado wana endelea na mashindano, lakini wachangiaji watapata fursa ya kupiga picha na wachezaji wa hizo timu. Kuchangisha damu safari hii imeandaliwa na mwanangu Aliya Dewji, ni mtoto wa miaka 15, ni mwanafunzi. Wakati tulikuwa anachangia damu siku za nyuma alikuwa ameguswa sana, na yeye vile vile akasema na mimi nataka niwasaidie Watanzania. Tuchangie damu kwa kuokoa maisha ya Watanzania.